Habari, mimi naitwa Kala na ni daktari wa Kitanzania ambaye anaishi Marekani kwa sasa, nasoma hapa na nimekuwa nikiwasaidia baadhi ya Watanzania ambao wanatamani kuja kusoma Marekani au kufanya kazi kwa kuposti video mbalimbali kama hizi. Sasa huwa napokea maoni ya watu afu nayafanyia kazi. Kuna mdau mmoja aliniuliza kwamba nizungumzie kuhusu mitihani ya Kiingereza, TOEFL na IELTS. Unaona kwamba Watanzania wengi wana struggle na hiyo mitihani na nini, na mimi kiukweli siwezi nikapinga hilo kwa sababu mimi mwenyewe pia nimefanya huo mtihani. Nakumbuka mtihani niliufanya nikiwa niko internship. Nafikiri ya nilikuwa nakaribia kufanya namalizia kufanya nakaribia kumaliza internship pale Mloganzila, na nilijiandaa kama mwezi mmoja hivi, ya mwezi mmoja au miwili, unaona, nikafanya mtihani fresh. Lakini sasa maandalizi ya mtihani wa TOEFL na IELTS inategemea na background yako, yani msingi. Unajua mtihani ni msingi, yani wewe msingi wako wa Kiingereza ukoje, unaona. Kuna mtu mwingine msingi wake wa Kiingereza ni mzuri, labda shule aliyosoma au effort ambazo alikuwa nazo yeye binafsi, unaona, zikamfanya aweze kufanikisha, au psycho yake, unaona. Mimi si nimesoma Kayumba tu, unaona, lakini chuoni nilikuwa na washikaji wengi ni foreigners. Kwa hiyo nilikuwa na washikaji ambao hawajui Kiswahili, unaona. Kwa hiyo maybe ni somewhere another ilisaidia, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa kufanya vitu, nilikuwa mtu wa mwenye effort kujaribu kujua Kiingereza vizuri zaidi. Sasa kwa uzoefu wangu sasa, kitu ambacho kwa sababu mimi ni Mtanzania, nikimshauri Mtanzania namuelewa Mtanzania ni mtu aina gani, yani amesimama kwenye engo ipi na jinsi gani naweza nikamsaidia, kwa sababu ningekuwa hii video nazungumza na Nigeria au wa Kenya, wao wana experience tofauti na Watanzania, na mimi nafahamu mazingira gani ya Kitanzania ambayo yanamfanya mtu anaweza asiwe kwenye hali nzuri ya kufaulu ile mitihani hata kama kweli Kiingereza nakijua, kwa sababu mtihani wa TOEFL au IELTS naweza nikasema apart kwamba ni kweli ni mtihani ambao unapima uwezo wako wa Kiingereza, lakini pia ni mtihani wa technique. Unaweza kuwa unajua Kiingereza na ukaufeli ule mtihani kwa sababu huzijui technique za mtihani. Unaona? Ngoja nianze. Labda nianze kwa kusema kwamba mtihani una sehemu kuu nne. Reading, kusoma, listening, kusikiliza, writing, kuandika, speaking, kuongea. Na utafanya sehemu zote kuu nne. Unaona? Na kila sehemu inakuwa graded, na kama sijasahau, I think kila sehemu inakuwa graded kwa IELTS, kwa TOEFL inakuwa ya grade chini ya 30 na IELTS nafikiri inakuwa grade chini ya 8 hapo, if I'm not mistaken. Lakini hiyo sio la msingi, kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo viko in your fingertip, ukiangalia unaviona, unaona, sababu mambo yanabadilika kila siku, kwa hiyo haviko fixed. Lakini hiyo sio point ya msingi. Point ya msingi ni kujua jinsi ya kufaulu mitihani, unaona. Kwa upande wa shule, mara nyingi TOEFL wanahitaji at least 80 and above. Vyuo vingi vinahitaji 80 chini ya 120 and above. And kwa upande wa IELTS vyuo vingi vinahitaji 6.5 and above. Unaona? Japokuwa kwenye ajira vigezo huwa vinabadilika kulingana na, kwa mfano Uingereza nafikiri wanahitaji upate IELTS angalau 7.5 and above ili uweze kufanya ile mitihani ya PLAB. Kwa hiyo kila mtu anafanya mtihani kulingana na vigezo alivyowekewa. Kwa hiyo na juhudi inatakiwa iendane na vigezo ambavyo unapambana navyo. Okay, let's get back to the point. Sasa issue ni kwamba kwa mtu ambaye uko Tanzania unajiandaa na mtihani wa hii ya Kiingereza, Vitu vya kuzingatia ni kwa sababu pale Bongo English exposure pia iko chini kwa sababu Kiingereza hakitumiki sana. Inabidi wewe mwenyewe uanze kujiexpose na mazingira ya Kiingereza. Cha kwanza ni kusoma. Kusoma unaweza ukawa unanunua magazeti ya Kiingereza haya, unaona. Hizi articles unasoma au kwa sababu nature ile mitihani wanakupa article, wanakwambia uisome alafu uijibu. Unaona, inaweza kuwa ni kuhusu mbuga za wanyama, inaweza kuwa ni kilimo. Unaona, kwa hiyo vitu ambavyo tukiwa uvisome ni vitu ambavyo vina relate na mitihani yao. Sio kwamba unachukua unasoma kuhusu story ya Kanye West, unaona, haitakuandaa vizuri. Inabidi usome vitu ambavyo vinahusiana na documentary fulani fulani, story fulani fulani, unaona, sababu ndio vitu ambavyo wanavitest. Anaweza kuletea story ya kilimo nchi fulani, alafu mwisho sio kuuliza maswali ujibu kwenye hiyo story. Kwa hiyo jaribu kufuatilia hiyo vitu. Kama huwezi kununua hayo mavitu, sio magazeti, sasa hivi dunia imebadilika sana. Unaweza ukaingia hata kwenye ChatGPT ukaicommand ikupe articles ambazo unahitaji kuzisoma. Bwana ChatGPT, mimi nataka articles, mfano wa articles ambazo zinapatikana kwenye mtihani wa IELTS na maswali yake. Kwa hiyo ChatGPT inaweza kukupa articles ukasoma pale ukajibu maswali na ikakwambia kama umepata au umekosa, unaona. Kwa sababu uzuri wa ChatGPT ni kwamba inaweza kukupa article na maswali yake pale, alafu ukajibu kila swali kwa kutype. Na mimi nakushauri utumie type kwa sababu typing, kwa sababu ile mitihani ya kutype sio ya kuandika, unaona. Kwa speed pia ni muhimu. Unaona, hiyo ni moja. Hiyo ni kusoma, unaona. Kitu kingine ambacho wana test ni listening, kusikiliza. Unaweza uka improve your listening skills kwa kufanyeje? Kusikiliza media za Kiingereza, BBC ya Kiingereza au podcast, unaona. Kwa muda unavyozidi kusikiliza ndio unavyozidi kupata concept. Unaona, mwanzoni ukiwa unasikiliza unaweza kuwa haupati vizuri, lakini as time goes unaanza kuzoea kwamba yani mtu akiwa anaongea vitu vinashika moja kwa moja, unaona. Na kama unahisi una struggle, unaweza ukaangalia movie, unaona. Ukiwa unaangalia movie kuweka subtitle, unaona, ukaanza na kuweka subtitle kwanza, baadaye ukiona umezoea unakuwa unazoea zile subtitle, unakuwa unaangalia hivi hivi dry bila subtitle. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya uweze kucatch, kwa sababu kwenye mtihani utapewa usikilize kitu fulani, alafu utaambiwa ujibu maswali kwamba huyu jamaa alikuwa anazungumzia mada gani, unaona. Kwa hiyo ni muhimu sana masikio yako yazoee kusikia Kiingereza, sio kila siku unasikia stori za Kiswahili Kiswahili, unaona, hazikujengi kama una ndoto hiyo. Kitu kingine ni writing. Writing pia ni muhimu, unaona. Na the best way kujifunza writing, unaweza ukatumia Grammarly. Kama una kompyuta yako, unaweza ukainstall kuna application inaitwa Grammarly, nafikiri ni software ambayo kila kitu ambacho ukisha install kwenye kompyuta yako, kila kitu ambacho kimeandikwa kwa Kiingereza ina kicorrect, unaona. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukisema uchukue labda kompyuta yako uanze kutype, mambo yote ambayo yamekosewa inayapigia mstari, unaona. Kwa hiyo hiyo hata kama kuna shughuli zako unazifanya kwenye kompyuta za Kiingereza na nini, itakwenda kusaidia ukiwa unaandika ripoti zako wewe mwenyewe, inakusaidia kwamba kumbe hapa nimekosea, kumbe ile neno linaandikwa hivi, unaona. Kwa sababu sometimes sisi ukiwa haufanyi mtihani wa Kiingereza unaweza tu kuwa unaassume kwamba eti wewe unajua, unaona. Lakini ukiwa unasema labda maneno kama let's assume maybe neno kama difficult, neno kama neno kama writing, neno kama au vocabulary yoyote, unaweza kwa sababu unaipronounce kila siku, unaweza kuwa unahisi unaweza kuiandika, lakini siku ukiambiwa uitype ndio unagundua kwamba umeisahau, unaona, au haujui vizuri.
Kwa hiyo inabidi ujifunze kuitumia, lakini pia Grammarly unaweza ukainstall hata kwenye simu yako, hata ukiwa na chat na mtu inakwenda correct, inakujengea vocabulary, unaona. Na vocabulary hizi zitakusaidia hata kwenye kusoma, unaona. Mwanzoni nimezungumzia kuhusu upande wa kusoma magazeti na vitu mbalimbali. Vile vinakujengea, vinakuongezea vocabulary. Ukiwa unasoma magazeti au article mbalimbali, ukakutana na vocabulary usiyoijua, na unaweza ukaiandika pembeni kwenye notebook chako na kutafuta maana yake. Kwa sababu kwenye ule mtihani wa kusoma utakutana na vocabulary mbalimbali. Kwa hiyo kama huijui, maana yake ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo inabidi uangalie jinsi ya kujenga vocabularies mbalimbali. Unaona? Okay. Sasa nilikuwa nimefika kwenye writing na ya mwisho ni speaking. Sasa speaking ndio changamoto kubwa sana ya Tanzania. Watanzania wengi sana wanajua sehemu zote za Kiingereza. Wanaweza wakasoma, wakaelewa, wakasikiliza, wakaandika, lakini kwenye kuongea ndio issue. Na kuongea ni kwa sababu hatuna lugha. Ili uweze kuiongea lazima uwe unai practice. Unaona? Kama hui practice, vitu vidogo vidogo tu vinakupiga chini, unaona? Na kwa mfano ukiwa lugha unaitumia kwenye activities za nyumbani, unajikuta vitu vidogo vidogo vyote umeshavijua. Kuna mshikaji mmoja hivi alikuwa ananiambia kwamba yeye anajua, anasema yeye niliwahi kuwa challenge watu nikamwambia kuanika nguo kwa Kiingereza kunaitwaje? Ni watu ambao wana degree zao na masters zao, lakini kwa sababu lugha hawaitumii wakachemka, unaona. Lakini kuanika nguo ni hanging clothes. Hanging kila mtu anaifahamu, lakini ku connect dots sasa kujua kwamba hii hanging ndio inatakiwa iwekwe hapa, nao ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukajitahidi kutafuta marafiki wa kuongea nao Kiingereza, foreigners. Unaona, unaweza ukatumia, unaweza ukalipia, kuna application za kuongea Kiingereza. Kuna application moja nimesahau inaitwaje? Sikumbuki vizuri. Ila kuna ukigoogle au ukiingia ukasearch application za kujifunza English speaking, zipo application mbalimbali, unaona, unaweza ukadownload moja ukasema nyingi ni za ili upate ile yenyewe inabidi ulipie, unaona. Sasa hii safari haihitaji ubaili, inabidi ukubali kutoa hela kwa sababu vitu vingi utavilipia, unaona. Kwa hiyo ukipata mtu wa kuongea naye ni vizuri. Ukipata hizi applications za kujifunza, kuna ambazo zina robots ambao unaongea alafu baadaye inakuambia kwamba hapa uko umepatia au vipi, unaona. Kitu kingine sasa, resources za kujifunzia, za kujiandaa na mtihani. Mimi kuna mtu alinipa, kuna resources ambazo nilikuwa nazo ambazo unaweza, kwa mfano ukitaka kufanya mtihani wa specific TOEFL IELTS, ukiwa una navigate kununua, kutaka kununua, kulipia, au kuna resource ambazo zinakuwepo pale, unatakiwa uzinunue. Kwa hizo resource zinakuwa ziko full package. Kuna sehemu ya reading, listening, writing and speaking. Kwa hiyo zinakuandaa yaani unajifunza, unajiandaa ule mtihani ukiwa na resource ambazo ni zenyewe, kwamba kuna sehemu ambayo utasoma na kujibu, alafu za kugrade, unaona. Kuna sehemu utasikiliza, unaona. Kuna sehemu utaandika, kuna sehemu utaongea, unaona. Kwa hiyo njia nyingine pia unaweza kuwa una click, unasikiliza, alafu unabonyeza ili usikie umeongea vipi, unaona. Au kama kwenye hizo ambao nimekwambia hizo software za kulipia ambazo unaweza ukaongea alafu ika correct ikakwambia kwamba hapa umepatia au hujapatia, unaona. Hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kwa mfano ukienda, kwa mfano mtihani wa TOEFL, mtihani wa TOEFL unafanyika pale Mwalimu Nyerere, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere. Ukienda pale ukaongea nao, ukaambia bwana, mimi na shida ya resources, wanakupa. Ukienda kwenye website yao ya ukigoogle TOEFL pale pale Bongo, kuna sehemu ya kuna resources pale, ukitaka unalipia unanunua. Aya, mtihani wa IELTS unafanyika nasikia wapi huko? British I think ofisi zao huko, unaona. Ukienda pale unataka resources za mtihani wa Kiingereza wanakupa. Ukitaka za kulipia za kununua mtandaoni unapata. Unaona. Cha msingi ujiandae mtihani ukiwa na right resources, lakini pia utumie hizi njia zingine zilizozungumza mwanzoni hizo kuongeza uwezo wa kujua Kiingereza. Kitu kingine sasa cha mwisho sasa ambacho hata mimi mwenyewe kabla wakati najiandaa nilikuwa sikijui na nilikuja kujua ndani ya chumba cha mtihani. Bahati nzuri ndio hivyo ilitokea tu nikafanikisha. Ni speed. Hao wenzetu wana speed sana kwenye mitihani yao. Na kwa Mtanzania ambaye ameshasoma Marekani atakuwa shahidi kwamba ukija kusoma Marekani kipindi cha mitihani, nyinyi wa ambao ni wageni ndio mnakuwa wa mwisho kuondoka kwenye chumba cha mtihani. Yaani mtihani wa masaa 3 watu wanafanya ndani ya nusu saa washaufanya na wameshaondoka. Wewe mpaka dakika masaa 3 yanaisha unaomba na muda uongezewe. Kwa sababu ndizi sisi ndio tumekuzwa hivyo, unaona, lakini wao hawajakuzwa hivyo. Kwa hiyo mitihani yao wanaiadminister hivyo huko duniani. Kwa hiyo haijalishi unafanya mtihani wa aina gani. Hizo unafanya mtihani wa Kiingereza, unafanya mtihani wowote au lazima ujue kwamba timing ni very important, unaona. Kwa hiyo ukijifunza kwenye hizo resources zao ni ambazo ni real resource, pia zitakujenga na time, unaona. Kwamba uweze kusoma haraka haraka, unaona, uweze kusikiliza haraka, uweze kusikiliza na kupata concept haraka na uweze kutype haraka, unaona, kwa sababu hiyo pia ni changamoto ya Watanzania wengi. Watanzania wengi hawana uwezo wa kutype. Mtu ukimpa laptop wa type anaanza kuzitafuta herufi. Sasa hutaki kwenda kwenye ule mtihani ukiwa unazitafuta herufi. Unatakiwa ujue kutype haraka haraka na kusubmit. Na kuna software za kujifunza kutype. Ukigoogle tu kwamba typing software zinakuja, una install, inakuwa inafundisha jinsi ya kutype. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wewe itachukua muda gani kufanikisha. Kama nilivyosema mwanzoni, msingi ambao uko unao sasa hivi ndio utaamua ufanye mtihani baada ya muda gani. Kama una msingi mzuri utafanya mtihani haraka. Kama una msingi mbaya inabidi uwe mpole, uende taratibu, unaona. Na ikiwezekana kama ukihisi labda wewe bado ni mzito, unaweza ukatafuta coaching, unaona. Kuna watu wanafanya coaching za hii mitihani ya Bongo, unaona. Kama tuition fulani hivi, unaona. Lakini pamoja na kulipia hizo tuition haimaanishi kwamba eti zile tuition ndio zitakufanya wewe ndio ufaulu, hapana. Personal effort ni muhimu sana kuliko hizo tuition. Zile zitakujenga vizuri, zitakupa basics na nini, which is good, sina shida na hiyo kitu. Lakini wewe effort zako ni muhimu sana, unaona. Kwa hiyo ukishajiandaa kwa muda wa kutosha, ukatafuta vitest test kwa unavifanya, unaona, ukaona umeanza kuiva, basi huu ni muda sahihi wa unaweza ukabuku mtihani wako ukaenda ukafanya. Lakini niseme tu ni mtihani ambao unafanyika, unaona. Sio kwamba mimi kuna kipindi ambacho naenda kusikiliza kuhusu fursa za kusoma Marekani. Nilienda pale ubalozi wa Marekani. Ubalozi wa Marekani walikuwa wameandaa semina yao pale library ya taifa, unaona. Library iko pale Posta. Nikutana na watu wanalia, wanasema anamwambia bro, hivi hamna jinsi ya kuondoa mtihani, maana wengi tushaufanya mara nyingi tumefeli. Ule mtihani sio kwamba hauwezekani, unaona. Mimi mwenyewe kiukweli niliposikia yule jamaa bro analia kwamba ashaufanya mara kadhaa amefeli, niliogopa. Lakini nilipoanza maandalizi within to a short time nika yani mwezi mmoja sio mwezi mmoja nikafanya na mshikaji wangu mmoja hivi tukafanikiwa fresh. Kwa hiyo lakini pia inategemea na kama nilivyosema mwanzo, inategemea pia na target. Kama target yako ya mtihani ni marks nyingi, inabidi pia ujiandae kwa muda mrefu, unaona. Mara nyingi marks za kusoma huwa ziko chini kuliko marks za kufanya kazi. Kama unajua kufanya kazi, Watu wanaojiandaa na mitihani ya nursing, mitihani ya udaktari, marks zao huwa ziko juu. Mitihani ya kusoma tu marks ziko chini, unaona. Kwa hapa ni kwa ufupi tu kuhusu huo mtihani, unaona. Mtihani unafanyika. Kama una swali acha, like, comment, share na washikaji. Nashukuru sana.